Kilichofanyika kwa upande wa DPP, kwa maana ya waendesha mashtaka, waliondoa lile shtaka la uhujumu uchumi ambalo ni shtaka namba 2 la 2022, na hivyo wakamfungulia mashtaka mengine ambayo ni yanatokana na criminal case namba 32 ya 2023 ambayo yalifailiwa leo. Kwa hiyo katika mashtaka yale mapya ambayo Lengai Ole Sabaya alishtakiwa nayo, alishtakiwa na makosa mawili ambayo ilikuwa kosa la kujitwalia madaraka na kosa lingine lilikuwa kula njama kuzuia utendaji wa haki. Na alichokifanya kwa makosa yote hayo mawili, alikiri makosa yote mawili, na baada ya kukiri mahakama ikampatia adhabu. Hivyo kutokana na kwamba hakuwa na rekodi zozote za makosa yoyote ya nyuma aliyowahi kuyafanya na kutiwa hatiani, adhabu ambayo mahakama imempatia leo ni kumpatia adhabu ya kutokutenda, kumwachia na kumwamrisha asitende kosa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo amepewa kitu ambacho kisheria tunakiita conditional discharge. Kwa hiyo ameachiwa huru.
Kwenye maelezo ambayo uliyatoa kama sehemu ya kuiomba mahakama kabla hajatoa adhabu yake, ulieleza kwamba alitumikia nchi lakini pia bado ana nafasi ya kuitumikia nchi. Huyu tunafahamu ni mwanasiasa. Kutokana na namna ambavyo hukumu hii imetoka, bado ana nafasi ya kurudi kwenye ulingo wa siasa, kuwa kiongozi, kuchagua, kuchaguliwa.
Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya shughuli zake za siasa.
Okay, kuna ile milioni 5 ambayo ameambiwa amlipe. Kwa wale ambao wafahamu, labda ameambiwa amlipe nani?
Ameambiwa amlipe mtu anaitwa Godbless Elibariki Swai ambaye ndiye anasemekana kuwa ni victim katika shauri hii. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa kwenye makubaliano.
Kuna maelezo ambayo uliyatoa kwamba amekaa siku 667, lakini pia ukaeleza kwamba kuna siku 300 na 200, 305.
305.
Hem, tufafanulie hapo hizo siku zinahesabikaje?
Hizo siku tokea alipokamatwa mwaka 2022 na kufunguliwa kesi zilizokuwepo zikiendelea Arusha mpaka leo hii ni siku 667.
Toka alipokamatwa mwaka gani?
Alipokamatwa Arusha kwa makosa ya kwanza, kosa la ujambazi wa kutumia silaha, na akafunguliwa makosa ya uhujumu uchumi ambayo makosa yote mahakama ilimwachilia huru.